So inakuja Rayvanny, kuna ngoma nyingi sana nimefanya international collab nyingi. Platnumz, Diamond anakuja na vitu vingi, wasanii wengi kina Whozu, kina nani, tunakuja na sound mpya. Nadhani sasa tunaenda international zaidi. Kama mwaka jana tumeingia tumekuwa nominated, basi mwaka huu tutachukua tuzo nyingi zaidi na zaidi.
Swali la mwisho, S2kizzy, hivi wewe ni tunaweza tukaisema ni official producer wa Diamond ama ni kuna chochote ama mmewahi kupartner chochote na Diamond, kwa sababu tunakuona upo karibu sana na Diamond?
Diamond ni kama brother, ni kama mtu ambaye ni kaka, ni mtu ambaye ni mshauri, ni mtu ambaye amenisaidia mimi katika vitu vingi sana. So kuwa naye mimi karibu sio tu kwenye kazi, pia kuna vitu vingine tofauti nje na muziki ananisaidia. So yeah, we do, tunafanya kazi, lakini maproducer anafanya na Liza, anafanya na mimi, anafanya na producer yoyote. So ukaribu unatokana tu na ule ushikaji pamoja na ule ukaka kwamba huyu ni brother, ninapokuwa na shida, ninapokuwa na wazo, kila kitu ninachokifanya, hata Instagram yangu na nini, mara nyingi napata ushauri kutoka kwa Diamond. Watu wanashangaa sometimes, watu wengi wanani check DM like, "Yo bro, we like the way you arrange your things and everything," lakini nyuma hawajui watu gani wanafanya. Nadhani watu wanaweza leo naweza nikamwambia kwamba mimi vitu vyangu vingi hadi mpangilio wangu wa kazi zangu nyingi Diamond anafanya, anakuwepo nyuma ananipa ushauri na kila kitu.
Mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Blessing guy.